Kwa hivyo ni jambo la kumshukuru Mungu
So it's something we need to thank God
kwa kuwa pamoja nasi, kwa kutulinda
for being together with us and also for protecting us
mpaka kutupa nafasi tena jioni ya leo
till today has given us another chance to remind each other.
ya kukumbushana. Ni mengi tumeyasikia, ni mengi tumeyaona
There are so many that we've heard, there are so many that we've seen
ambayo yanapaswa tuyakumbuke kila wakati.
that we ought to remember every time.
Maana mtu anayesahau
Because one who forgets,
ni rahisi kuenda nje,
it's very easy to go outside.
lakini anayekumbuka aliyofundishwa na aliyoyaona,
But one who remembers whatever he was taught and whatever he saw,
huyo salama anakuwa salama siku zote.
he becomes very safe always.
Kwa hiyo tunakushukuru Mungu
So we ought to thank God
kwa nafasi hiyo.
for that chance.
Karibu.
Welcome.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuko hapa
We are here
nyuma ya mtumishi wa Mungu Emmanuel K. Mzungu.
behind the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Mji huu unapendeza kila mmoja.
This home is pleasing everybody.
Walio nje huko, kila mmoja ana njaa.
Those who are outside there, everyone is so hungry.
Corona itaisha lini?
When will the pandemic come to an end?
Twende Mariakani.
So that we may go to Mariakani.
Njaa iko nyingi huko kwa wote waliompokea Yesu Kristo kuwa Bwana.
The hunger is there to those who receive Jesus Christ as their Lord.
Mungu wa mwanzilishi amewapa njaa kubwa.
God of the Founder Mother has given them the very great hunger.
Kila mmoja anatamani kukanyaga hapa,
Everybody is desiring to step this land
maana wanashangaa na kazi za hapa,
because they are surprised with the works here.
na wakija wanatazama labda waone mtu mweupe mzungu,
And when they come here, they expect maybe to see one European,
maana kazi zilizo hapa zafanana, kuna mzungu,
because the works that are being done here is sound like it's a European doing one.
zafanana, kuna Mwingereza alikanyaga hapa.
It sounds like there's one European who has stepped here.
Ndio kila mmoja ana njaa.
That's why everyone is hungry,
Maana ni maneno ya kutukuza Mungu.
because these are the words to glorify God.
Na njaa hii yaja na furaha hii yaja,
And all this happiness and joy and hunger is coming.
na kazi zinazofanyika ni za kushangaza, ni za kupendeza kwa kila mmoja.
And the work that are being done are pleasing everybody,
Maana kulikuwa na mtu mwenye haki,
because there was one with the right, missionary and the founder mother.
missionary na mama mwanzilishi. Haleluya.
Hallelujah.
Kulikuwa na mtu aliyetafuta haki ni ipi,
There was a man who sought for the right.
amani ni ipi, akatafuta upendo wa Mungu na haki ya Mungu.
Where is peace? And he sought for the love of God and the right of God.
Na mahali popote kwenye mwenye haki
And wherever there's a righteous man,
utaona kila mmoja anatamani kushinda hapo,
you'll see everybody's desiring to stay in that place because he's not offended,
maana hakwazwi, hanenewi ya kuumizwa.
he's not dismayed,
Hata kama amekosa ananenewa maneno ya kama mwana.
even if he has wronged, is spoken to like a child.
Ndio kila mmoja anapenda maneno,
That's why everybody loves that word,
maana ni mji ulikuwa na mwenye haki,
because it is a home with the right man,
mwanzilishi missionary na mama,
the founder missionary and our founder mother,
na leo mtumishi wa Mungu yuko pamoja nasi.
and today the servant of God is together with us.
Ukisikiza historia ya mji huu ulivyoanza,
When you listen and hear to the history of this home, the way it commenced, whoever saw and whoever never saw,
aliyeona na ambaye hakuona anaweza kufikiria unamwambia uongo.
I think maybe you are lying to him.
Haukuanza kwa sababu kuna tajiri,
It never started because there was a rich man here,
kwa sababu kuna mtu amejaa pesa
maybe because there was one rich of money,
au ameungana na Waingereza.
or maybe he has partnered with the Europeans.
Kuna mtu aliyetafuta haki.
There's one who sought for right.
Ni kidogo anacho, lakini akajifunza kutenda haki.
He had little fine, but he learned to do what's right.
Haleluya.
Hallelujah.
Hajui mengi, lakini amejua neno kupenda ndugu.
He never knew much, but he knew the word loving brother.
Haki hiyo akaifuata.
He followed that right.
Ukisikia historia ya kanisa ilivyoanza,
When you listen to the history of the church, the way it commenced,
wageni wamejaa nyumbani kwake,
the guests were full in his home.
hawajui ungwana,
They never knew gentleness,
lakini wanajaa huko, wanapikiwa na mama mwanzilishi.
but they were filled there. They were being cooked for by the founder mother.
Wengine zile beseni hata za wanavuruta hata mabeseni, mengine ni ya kuosha vyombo, unakuta mtu ametia nguo za mtoto ndani.
Some are pulling and drawing the basins. The one that is used for washing the utensils is using to wash the clothes.
Mama alikuwa na kazi kubwa,
Our mother had very great work.
nakaribisha watu ambao hawajui ungwana,
She's welcoming people who are not noble,
lakini kwa sababu wanaona haki ya upendo,
but because they had this right of love.
ndio waona leo tuko hapa
That's why you see today we are here.
Kila mmoja anatamani hata ukiwa huko mwezi, wiki, unasikia niende Mariakani.
Everyone is desiring outside there to come to Mariakani.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana unakula unashiba.
Because you are eating and you are getting filled.
Hata huko na huko na njaa utaona unapata kitu cha kukula.
Outside there, there's famine truly, but you are getting something to eat here.
Ndio utaona hapa tukiwa na mkutano mkubwa, hata umeisha,
That's why you see in this place, when we have a very great crusade, in fact, it comes to an end.
utaona wengine wanakataa kwenda kwao.
You'll see some are refusing to go back to their homes.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka wafanye kwamba wewe unafanya nini hapa?
Until they are told, what are you doing here?
Ah, niko nasaidia kufagia.
Okay, I'm just helping her to sweep and clean the compound.
Enda nyumbani kwa watu.
Okay, just go home.
Ni mji wa amani.
It's a home of peace.
Kwa nini?
Why?
Kulikuwa na mwenye haki.
We had one who was righteous.
Kuna mtu aliyetafuta haki.
There's one who sought for righteousness.
Kuna mtu aliyekuwa na akili ya kutafuta haki.
There's one who had the understanding to seek for righteousness, who loved God and sought for righteousness.
Aliyependa Mungu na kutafuta haki. Ndio ametuachia urithi wa mema
It's the one who has given all the inheritance of good and the blessings.
na baraka. Ndio utakuta wandugu huko mara wanasema viazi viende huko Gutu,
That's why you hear the brothers outside there bringing potatoes,
kwa sababu ya mwenye haki alikuwa.
because we had a righteous man here.
Haleluya.
Hallelujah.
Si kwa heshima zetu sisi, wanakumbuka mama mwanzilishi na missionary ana watoto wake huko.
Not because of our honor. They remember the founder mother and missionary.
Ni sisi.
And their children are here. We are the children of missionary and the founder mother.
Sisi ni wana wa missionary na mama mwanzilishi. Twala tunaheshimiwa maana tu wana wa mtu aliyetenda haki.
We are eating and we are being honored because we are the children of that one who did what's right.
Haleluya.
Hallelujah.
Si kwa sababu alikuwa na vingi, ni kichache, lakini akaacha wanao wasiende shuleni, lakini akaribishe wageni.
Not because he had plenty. He had so little fine, but he forsook his children to go to school, but welcome guests.
Hiyo ni haki.
That is right.
Ndio sisi uzao wake leo
That's why we are his kindred today.
tunaona kutegemezwa kwa mengi tu.
We are seeing being amended in so many things.
Hata mtu ajitoe Rimba ajengewe nyumba,
For one to sacrifice himself and construct a house for him, but it's not me.
si mimi. Anatambua mwenye haki.
He recognized the one who is righteous.
Anaona ni mwana wa mwenye haki.
He recognized the righteous one.
Wewe ni mwana wa mwenye haki.
You are the child of the righteous one.
Missionary.
Missionary.
Sisi ni watoto wake.
We are his children.
Na watoto wetu ni wajukuu.
And our children are the grandchildren.
Sisi ni wana na watoto wetu wa kike na wa kiume ni wajukuu.
We are the children, and our children are the grandchildren.
Haleluya.
Hallelujah.
Twala mema na amani, maana kulikuwa na mwenye haki.
We are eating all the good and peace because we had one who was righteous.
Haleluya.
Hallelujah.
Si kwa sababu alikuwa na vingi.
Not because he had plenty.
Sasa hili sisi nasi watoto wetu waje warithi mema.
So this one here, us too, our children, to come and inherit good.
Je, tunafuata hiyo haki?
Are we following that right?
Maana sisi na watoto leo tunategemezwa na kuokolewa na hili na lile na kuomba tunapata haja zetu kwa sababu tu wana wa mwenye haki.
Because we are the children today, we are being amended and being saved from this and this, and we are praying and getting our heart desires because we are the children of the righteous one.
Sisi tusipojizoeza kutenda haki,
If we don't practice doing right,
tunaachia wana wetu urithi ambao si wa kuwaokoa.
we are forsaking for our children the inheritance that will not save them.
Amen.
Amen.
Yeye alijua ana kidogo, lakini akiona kuna mhitaji anamwambia shika.
He knew, but he had little fine. But then he sees one who is needy, he shares to him.
Furaha yake aone huyo ameshiba, yule ameshiba.
His joy was to see one filled, and that one too is satisfied.
Si kwamba ana vingi, yuko tayari yeye alale njaa, lakini aone yule ameshiba.
Not that he had plenty. He was ready to go without food, but the weak is filled.
Je, haki hiyo twaitenda sisi leo?
Are we doing that right today?
Haleluya! Maana hao wameenda mbinguni, sisi nasi hatutakaa hapa milele.
Hallelujah. Because these ones have gone to heaven, and we won't be here forever.
Hawa watoto wetu tusipotenda haki hiyo hawatakuwa na kutegemeza.
Our children too, if we don't do that right, they won't be amended anywhere.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tusomee
Read for us
Zaburi 37
Psalms 37.
16,
Psalm 37, 16.
teremka hapo chini.
Kidogo alicho nacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali wa wasio haki wengi. Maana mikono ya wasio haki itavunjika, bali Bwana huwategemeza wenye haki.
Basi
A little that a righteous man hath is better than the riches of many wicked.
For the arms of the wicked shall be broken, but the Lord upholdeth the righteous.
Anasema kidogo alichonacho mwenye haki
He says the little that a righteous man has
ni bora kuliko wingi wa mali
is better than the riches of the many
wa wasio haki wengi.
who are wicked.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio tunasikia amani mji huu,
That's why we feel peace in this place.
na hata ndugu zetu walio nje tangu korona ianze hawajafika, maana wakiwa hapa wanasikia kubarikiwa,
And even our brothers outside there, since the beginning of the pandemic, because when they are here, they feel like they are being blessed.
wanasikia kujengwa, maana kulikuwa na mwenye haki.
They feel being edified because we had one who was righteous.
Hana vingi, kichache anatenda haki, kukaribisha wageni, kufaa mwingine.
He never had plenty, but with the little he had, he did what's right and welcoming guests and benefiting others.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio sisi leo twaona kutegemezwa,
That's why us today, we see being amended
maana kuna mtu
because there's one
aliyejifunza kutenda haki kwa kichache chake alicho nacho.
who learned to do what is right with the little he had.
Haleluya!
Hallelujah.
Hakuwa yeye akipata anasema nimepata basi, anaweka chini ya kitanda huko,
He never got anything and kept for himself and put under bed.
ni maharagwe ni nini, ni kila chema, ale na wanawe.
Be it beans or anything good to eat together with his children.
Anasema akisikia nyumba ile ina njaa anapeleka.
When he hears that house is having a shortage, he takes there.
Kwa Rimba kuna amani kweli?
In Rimba's place, is there peace?
Nini mashahidi ni?
You are the witnesses here.
Je, sisi leo tunapoona kutegemezwa kwa sababu ni wana wa wenye haki,
Today, us, when you see being amended, because we are the children of the righteous one,
tunatenda yale aliyoyatenda ili tuachie wana wetu urithi wa kutegemezwa,
are we doing what he used to do? For us to leave the inheritance of being amended to our children?
au tunaweka chini ya kitanda huko hata panya wale, lakini kumwambia jirani hodi, shika angaa hiki.
Or maybe we are keeping them under bed for the rats to eat, but at least to knock to a neighbor and share to him, it's impossible.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Maana kule kuitwa mwenye haki si kwa sababu una vingi.
Because being called a righteous man doesn't mean you have plenty.
Anasema kidogo alicho nacho mwenye haki
He says, the little that a righteous man has
ni bora, ni kidogo, lakini kwa sababu anaijua haki.
is better. It's little fine, but because he knows what is right, even your neighbors,
Hata nyinyi majirani atakileta kwa umoja, tujenge kanisa,
he'll bring to unity so that the church may be filled.
ni mia yake moja, kanisa la jengo, hata zuia ataleta humo.
People, when the church is being constructed, he brings his own.
Anaitwa mwenye haki huyo.
This one is called a righteous man.
Naweza kuona mahali hakuna maendeleo
And you can see a place there's no progress,
na kuna mejaa wengi wana vingi,
and many are there, very rich, but they don't know what's right.
lakini hawaijui haki. Amen.
Amen.
Hawaijui haki.
They don't know righteousness.
Utaona mahali hapa nadidimia hapa,
You'll see that place is coming down.
maana mikono yao hawa watu inavunjika kwa sababu haijui haki.
Because their hands, these people are broken because they don't know what's right.
Kila watafutalo haliwi, wakiingia kwa mashamba hayawi.
Whatever they are seeking is not found. When they go to the farm, they don't harvest.
Maana Mungu anaangalia hao hawajui haki hao.
Because God observes them, they don't know what's right.
Hata wakipata gunia 20 wanasema nilipata kapu moja tu.
Even if they get 20 back, they say, I've just got one.
Lengo hawataki jirani akipungukiwa aseme Rimba alipata gunia 10 mwaka jana alipovuna,
The idea is they don't want the neighbor. When Rimba got harvested,
wacha niende angaa niombe debe moja,
let me go to him so that I may get some maize.
au angaa nipe korokoro.
Maybe at least a tin.
Ndio kule kwetu kule, hata mtu hata akavuna gala ngapi, haya mwaka huu ukoje mama we?
That's why in our place, even if one harvests so many granaries, okay, this year,
Nilipata mbegu
I just got the seeds.
ilirudi
Just the seeds, they came back.
na amejaza gala ndi na gala ndi.
And just filled the granary, the granary.
Nilipata mbegu.
Those are the seeds.
Lengo kesho umeishiwa, usije ukasema odi hapa amba mlipata gala mbili.
The idea is, tomorrow when you run short, then you knock to somebody. Whether you get two granaries,
Haya, mtu aliyepata mbegu utaenda kumuomba kitu?
one who got the seeds, will you go and borrow anything from him?
Maana hawaijui haki.
Because they don't know what is right.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio leo sisi tunategemezwa, tunaona tukiomba hili Mungu anafanya,
Truly, today you are being amended. We see when you pray this one, God does it.
tunaona kukumbuka kwa lile,
When being reminded of that one there,
tunategemezwa, maana kulikuwa na mwenye haki.
we are amended because we had one who was righteous.
Hakuwa na vingi, lakini akajifunza kutenda mema kwa wengine.
He never had plenty, but he learned to do what is right to other people.
Ametuachia urithi wa kutegemezwa kwa hili na lile, kuvaa tuliko nako huku ni kutegemezwa huku.
He has left for us the inheritance for being amended in this and that one there. All the clothing we have, and this being amended.
Si kwa heshima yetu, maana kulikuwa na mwenye haki.
Not because of our honor, because there was one who was righteous.
Je, haki hiyo twaitenda?
Are we doing that right now?
Siku moja akachukua suti yake
One day he took his suit.
akaniita, Rimba, njoo shika hii, ni Christmas imefika.
Then he called me, Rimba, come. Take this one. It was Christmas time.
Haleluya!
Hallelujah.
Heshima ya huyo mtumishi, huyo mwanzilishi.
The honor of the founder.
Na mimi Rimba siku hizo ni mnyonge.
And remember that time I was so much weak.
Nashangaa wazee wa kanisa wako, ila yeye ni mwenye haki.
I'm sure they are church elders. And again, him is a very righteous man.
Yeye akitumwa na Mungu haangalii hali yako, hata umtukanaji, hata umpiga watu, lakini Mungu amwambie tenda mema kwa huyu,
When he's sent by God, he doesn't look at your condition, how you insult. Maybe you are fighting people. But once God commands him to do good to this one here, he'll do what's right.
yeye anatenda mema. Haleluya!
Hallelujah.
Je, haki hiyo tunayo?
Do we have that right?
Wewe sauti ya Mungu ikija, utende kitu kwa jirani yako,
When the voice of God comes to do something to neighbor,
watangulia kuhukumu. Ah, yule amen, yule mtu yule hapo.
you judge first. Amen. That man there,
Hata juzi walipigana na mkewe.
they fought the other time with his wife.
Haleluya!
Hallelujah.
Yeye alikuwa haangalii hilo, maana bidii yake
He never looked at that. Because his diligence
ni kutafuta haki ni ipi na kuitenda.
is to seek where is righteousness.
Ndio anasema kidogo alicho nacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali.
That's why he says, the little the righteous man has is better than the riches.
Wana mali wengi lakini hawaijui haki.
The riches are many, but they don't know what's right.
Utaona jirani amelala njaa hapo, maana wanavyo kweli, lakini haki kwamba achukue sukari
You see a neighbor is going without food. They have plenty fine, but the right to take his sugar or maybe his cloth and give to a colleague sister,
au vazi lake aseme dada shika, mwingine ataenda tupu hapo, mwingine ataenda tupu hapo.
one will be thrown outside here.
Na yuko katikati ya wandugu waliojaa vingi, lakini haki hawaijui.
And is among the brothers who are filled with plenty, but they don't know what's right.
Amen.
Amen.
Haki hawaijui.
The right, they don't know it.
Haleluya.
Hallelujah.
Haki inayosema wapeni watu vitu nanyi mtapewa, hawaijui.
The right that says you should give people things and will be given. They don't know.
Wakipata ni vyao, hakutaendelea kitu hapo.
When they get, they keep for themselves. Nothing will prosper there.
Tawala njaa mwingine hapo, mwingine hata mwanawe atakosa kwenda shule hapo, na wamejaa manoti huku na huku, biashara zimepanuka, lakini haki hata aone mwana wa mwenzake
One will sleep without food here. In fact, one child will fail to go to school, and your feet will not all the pockets. The businesses have expanded, but the right to benefit his colleague's son has failed to go to school, at least to say this is school fees.
ameshindwa kusoma, aseme fee ndio hii. Utaona hapo kuna wengine wanashindwa kusoma
You see, there are some will be defeated to go to school, and they have plenty, but they don't know what's right.
na wanavyo, lakini haki hawaijui. Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Ndio sisi tuko hapa tuangalie sana neema hii kubwa tunayoiona hii.
That's why we are here. We should be very much observant. The great grace you see here.
Oh, tumepata hiki ni neema, tunategemezwa maana kwa ajili ya haki ya mwenye haki.
Okay, we've got this one here. We are being amended because of the right of the righteous one.
Missionary na mama mwanzilishi leo na mtumishi wake Emmanuel Msumba, maana ameomba sana yeye.
Missionary and the founder mother. Today, together with the servant of God, Emmanuel K. Msungu, because he has really prayed.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini je, sisi tunatenda haki
But upon us, are we doing what's right?
ili tuendelee kutegemezwa na watoto wetu walio nyuma yetu, nao kesho wategemezwe?
So that to continue being amended together with our children behind us, for them to be amended tomorrow.
Maana sisi hatutakaa dunia hii milele,
Because we won't live on this earth forever.
tutatoka kama mwanzilishi alivyoenda kupumzika.
We'll depart as the founder departed.
Ametuachia kutegemezwa kwa haki aliyotenda.
He has left for us being amended because of the right that he did.
Itafika siku sasa tunaangaliwa sisi sasa.
It reached a point now, we are being seen and observed.
Je, haki ile aliyoitenda twaitenda ili wanaokuja nyuma yetu nao wategemezwe kwa haki yetu?
The right that he did, are we doing it? So that those who are coming behind us to be amended because of our right.
Haleluya.
Hallelujah.
Ubaba wewe umama, lakini umkora, wafanya asiyofaa, huna uaminifu.
You are father, you are mother, but you are very crooked, cunning and doing very contrary. You are not faithful.
Je, kesho wajukuu wako na wanao watakuja tegemezwa kwa haki ya nani?
Tomorrow, your grandchildren and your children, will they be amended through whose right?
Haleluya.
Hallelujah.
Watakuja tegemezwa kwa haki ya nani?
Whose right will they be amended in?
Ndio nimekwambia kila mmoja saa hii ana furaha ya kuja hapa, maana mkutano ukiweko vinakuja kutoka huku, wandugu wanajitoa, wanaheshimu Mungu wa mwanzilishi.
As I tell you every day that everyone is delighted to come here because they come from all the areas. They honor and respect God of the founder.
Lakini iko siku inakuja watatazama
But there's a day that is coming, they'll observe
ni akina nani walio hapa.
which one are those who are righteous.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio turudi hapa tufuate nyayo.
That's why we should come here and follow the footprints.
Tunaona baraka hizi, ujue huku ni kutegemezwa.
We are seeing all these blessings. We are being amended.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna mtu ambaye mkono wake haukuvunjika
There's one whose hand was never broken for doing what's right.
kwa kutenda haki. Tusomee tena
Read for us again the same verse.
Kidogo alicho nacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali wa wasio haki wengi. Maana mikono ya wasio haki itavunjika, bali Bwana huwategemeza wenye haki.
A little that a righteous man hath is better than the riches of many wicked. For the arms of the wicked shall be broken, but the Lord upholdeth the righteous.
Ndio tufuate nyayo.
That's why we should follow the footmarks.
Twaona haki hizi, twaona kutegemezwa huku, maana tuwana wa mwenye haki.
We are seeing all these rights. We are seeing being amended because we are the children of the righteous one.
Nasi ili tuachie urithi
And for us to leave the inheritance, our children and our grandchildren, we should learn to do what is right.
wana wetu na wajukuu, tujifunze kutenda haki. Amen.
Amen.
Nao wana wetu nao wanaitwa wajukuu wa mwanzilishi.
Our children too, they are called the grandchildren of the founder mother.
Watoto wangu, watoto wa Mkala, ni wa nani?
Mkala's children, Mzendegwa's children, and Joshua Katana's children.
Ni wa Mzee Ndegwa, ni wa Joshua Katana. Sisi zote ni watoto sisi.
We are the children.
Hao nao wasipoiga haki, na ili waige haki, sisi tutende haki.
Our children too, if they don't copy what is right, and for them to copy righteousness, it's upon us to copy righteousness.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo wanategemezwa leo kwa heshima za baba zao sisi na
Today they are being amended because of the honor of their parents.
hata wakitoka huko nje wanaheshimiwa, ni mwana wa nani?
Even if they go outside there, they're being honored. Whose child is this?
Ah, mwana wa Rimba anastahili kulala hapa.
He deserves to sleep here.
Lakini wasipotenda haki wao watakuja lala njaa kesho.
But if they don't know, they don't do them, they'll sleep and go without food tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wasipojizoea kutenda hii haki hii, maana leo wanategemezwa kwa haki za wazazi wao.
If they don't practice doing what is righteous, because today they are being amended because of their parents' respect.
Ni sisi.
It's us.
Sisi leo tunategemezwa kwa haki ya baba yetu na mama yetu.
We are being amended too because of the righteousness of our father and our mother.
Ni missionary na mama mwanzilishi.
That's missionary and the founder mother.
Na leo tuna baba wa rohoni, ni mtumishi wa Mungu.
And today we have the spiritual father, the servant of God.
Sasa wao nao watoto wetu nao wasipojua heshima wapatayo wanapofanya kazi zile na zile na zile, si wao.
Our children too, if they don't know the honor they get when they do all those works, it's not them.
Amen.
Amen.
Atakikana warekebishe mienendo yao.
They ought to rectify and amend their ways.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana kule kutegemezwa kule kutakujaisha.
Because being amended will come to an end.
Maana Mungu ataangalia hawa ni wategemeze, ni wana wa nani, wametokana na nani?
Because God will observe. For I to amend all this, whose children are they? Where have they come from?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ni mwanadamu ujizoee kutenda haki.
That's why as a human being, you should learn to do what's righteous.
Maana unapoishi maisha ya ufidhuli, ya anasa, hivyo unajenga kesho yako na ya wanao na ya wajukuu wako.
Because when you live ungodly and fornication, that way you're constructing your future for your children and your grandchildren too.
Watakuja tegemezwa kwa haki ya nani kesho?
Whose righteousness will they be amended in tomorrow?
Na wewe mkora na mfidhuli.
And you are very crooked and ungodly.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tuwe humu
That's why you should be here.
tujizoeze kutenda haki.
We should practice doing what's righteous.
Haleluya.
Hallelujah.
Kupendana ni haki, kuchukiana si haki.
Loving each other, that's right. Hating each other is not right.
Kutendeana mema ni haki hiyo.
Doing good to each other, that's righteous.
Maana tuliona mwanzilishi akitupenda,
Because we saw the founder loving us and doing good to us.
akitutendea mema, halipizi kisasi yeye.
He never repaid back vengeance.
Hata asikie Rimba ni muovu namna gani, bado anajua, anasema ni njaa, mpelekeni sukari.
For him to hear how evil Rimba is, he says he's angry, just take sugar to him.
Halipizi mabaya kwa mabaya.
He never paid back vengeance.
Alijua haki hiyo yeye.
He knew that right.
Je, wewe wajizoeza haki hiyo?
Are you practicing the same?
Unaweza kutendea jirani yako mema ambaye amekutendea mabaya.
You can do good to your neighbor that has done evil to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana hiyo ndio haki.
Because that is right.
Unaweza kusamehe mtu ambaye amekufanyia la kuudhi,
Can you forgive one who has wronged you and dismayed you?
lakini usamehe na umtendee mema,
But you forgive and do good to him.
ili kesho uzao wako uje utegemezwe kwa haki zako.
So that tomorrow, your generation too, to be amended, it's because of your right.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena anasema anazijua siku za wakamilifu
And again he says, he knows the days of the perfect,
na urithi wao utakuwa wa milele.
and the inheritance will be everlasting.
Urithi wao utakuwa wa milele ikiwa wale wanaokuja baada yao wataendelea kujifunza kutenda haki.
The inheritance will be eternal if those who will come after them will continue and learn doing what is righteous.
Urithi wao utakuwa wa milele.
The inheritance will be eternal.
Tena anasema hawatataabika wakati wa ubaya,
And again he says, they won't suffer at the time of evil,
siku za njaa
and the days of hunger,
wao watashiba.
they'll be filled.
Njaa itakuweko kote huko, lakini jangwani utashukamana huu wale washiba.
The famine will be there, outside there. But in the wilderness, they'll be together with that God.
Njaa itasikika huko na huko na huko na huko, hata wako jangwani kusiko na kitu, lakini kwa sababu wanatokana na wenye haki
The famine will go around. In fact, they are in the wilderness where there's nothing at all, but because they come from those who are righteous, they'll be filled.
watashiba. Hata watu waseme na watu hao watu waone kwa foleni ya msaada hii na hii na hii,
For people to say, are these people, we don't see them queuing for this problem and this problem.
maana wanategemezwa kwa sababu ya wenye haki.
They are being amended because of the righteous.
Mikono yao haivunjiki, wanapotafuta wanaona, wanapobisha wanafunguliwa, wanapoomba wanapata, wanategemezwa kupata haja za mioyo yao,
Their hands are not broken. When they seek, they see. When they knock, they are being opened for. And when they pray, they receive. They are being amended to get their heart desires
maana wanatokana na wenye haki
because they come from the righteous ones.
na wanajifunza haki.
They learn what is righteous.
Ndio mjue sasa saa hii ufanyayo wewe baba au wewe mama, unawachia urithi uzao wako
That's why you should know right now, whatever you're doing as a father or as a mother, you are leaving the inheritance to your generation.
na watoto wetu leo.
And our children today, hallelujah, I've told you we are the children of the founder.
Haleluya! Nimekuambia sisi ni wana wa mwanzilishi, sisi zote hapa hapa.
All of us here.
Watoto wetu
Our children,
wasione kule kutegemezwa
let them not see being amended and the peace they see, thinking maybe it will be forever.
na amani wanaoiona wakifikiria ya milele, wanategemezwa.
They are being amended because we are the children of the founder.
Maana sisi ni wana wa mwanzilishi, tulijifunza na tunajifunza.
We learned and we are still learning.
Wao wasipojifunza kutenda haki, wanafanya machafu, hawatategemezwa kesho,
If they don't learn doing what is righteous, they are doing evil. They won't be amended tomorrow.
wataachia urithi kwa watoto wao wanaokuja nyuma,
They'll forsake the inheritance to their children are coming behind,
kutotegemezwa kwingi.
not being amended in so much.
Haleluya!
Hallelujah.
Saa hizi tukitoka hapa tukienda huko mbele za ndugu zetu huko, kila mmoja anaitwa pastor, Pastor History, Pastor Muruli.
Today when we leave this place, when we go outside there to our brothers, everybody is calling a pastor. Okay, Pastor Isidori, Pastor Mruli, we are preachers here.
Mimi nimewahi kusikia hata Muruli anaitwa pastor huyu.
Even the Mruli is called a preacher.
Haya, History pastor.
Okay?
Wao wanashangaa na sisi, maana watu hao wametoka kwa missionary, kwa mama mwanzilishi.
And they are surprised with us. These people come from missionary and the founder mother.
Heshima hiyo mwaipata maana mwatokana na.
Okay, that honor you are getting because you come from.
Lakini je, ninyi mwafanya yale ya mwanzilishi?
But are you doing what the founder did?
Haleluya!
Hallelujah.
Heshima hiyo itakujaisha kesho
That honor will come to an end tomorrow
msipojihadhari.
if you're not watchful.
Leo na ukitoka huko watu hawaangalii mambo yako unayoyafanya.
Today, you see, when you go outside there, people don't look at your things, whatever you're doing.
Anacho anakwambia shika, maana huyu ni mwana wa Mkala pastor.
He has something, but he gives you. Because this Mkala son, take this one here.
Shika, maana huyu ni mwana wa Rimba.
Because this Rimba son, take this one here.
Shika. Haleluya!
Hallelujah.
Lakini msipoenenda kwa njia ile ya mwanzilishi na ile ya baba zenu,
But if you don't go by the way of the founder and of your fathers, being amended, you won't see tomorrow.
kule kutegemezwa huko hamtakuona kesho, maana Mungu anategemeza wanaotenda haki.
Because God is amending those who are doing what is righteous.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Kutenda haki, kuwa na amani na watu wote, kupenda watu wote, kuwa waaminifu kwa cha mwingine, kuwa mwaminifu kwa cha mwingine,
Doing what is right. Having peace with all men and loving all men. Being faithful. Being faithful with somebody's item.
hiyo ni haki.
That is what is right.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio muambie wana wetu huko manyumbani huko wasione kutegemezwa wanakotegemezwa leo.
That's why you should tell our children at home, let them not see being amended the way they are being done today.
Baraka hizi na baraka hizi, baraka hizi zaja, maana ni uzao wenye haki.
These blessings and these blessings, they are coming because the generation of the righteous.
Kuna watu walitabika, mwanzilishi na mama mwanzilishi, na baba zao ni ninyi na sisi.
There are people who suffered. The founder mother and missionary. And their fathers, we are here.
Tumetabika pamoja na mwanzilishi na mtumishi na mama.
We have suffered together with the founder and our founder mother.
Haleluya!
Hallelujah.
Na tukaacha kuenenda vile walivyotabika,
Should we forsake going the way they suffered and do away with righteousness?
tuache haki, kule kutegemezwa na heshima tunayoiona na baraka tunazoziona Haleluya!
Being amended and the honor we see and the blessings we see Hallelujah.
Kutegemezwa huko kutaisha kesho,
That being amended will come to an end tomorrow,
maana Mungu anategemeza wenye haki.
because God is amending those who are righteous.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Mimi mara nyingine ukitisha wanangu nawaambia nini?
At times I make my children to sit down and tell them, you see these people bring one, bring sugar.
Msione mema hii mara hodi kasukari, ni neema ya Mungu hii.
This is the grace of God.
Msipoogopa Mungu na mjitende haki, mkumbuke Mungu mnapopata kibarua, mumtolee Mungu zaka na muache njia za giza giza, haya hamtayaona kesho.
If you don't fear God and doing what's right, and remember God in whatever you and give tithe to God and forsake all the dark ways, you won't see this thing tomorrow.
Ni neema ya Mungu wa mwanzilishi.
This is the grace of God of the founder.
Haleluya!
Hallelujah.
Mnaona mkienda huko mnashughulikiwa, talala wapi huyu?
You see when you go outside, they are being attended to. Okay, will you sleep?
Lale hapa.
Let's sleep here.
Unalazwa mahali hata ungestahili kulala.
You are made to sleep in a place you don't deserve to sleep.
Haleluya! Hata wanajua njia zangu hawahesabu hayo.
Hallelujah. They don't know my ways, but they don't count that.
Nategemezwa kwa heshima ya mwingine.
You are being amended because somebody's honor.
Haleluya!
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Natamani watoto wote wawe hapa.
I desire at least all the children to be here.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana anasema kidogo alicho nacho ninyi mwangoja vingi, ninyi 100 waiona si kitu.
Because it says, the little that you are waiting for plenty, 100 is nothing to you.
Hapo ndani ukipewa kuna zaka, kuna shukurani.
Oh, there's tithe and thanksgiving inside there.
20 useme ni shukurani,
This is a thanksgiving.
30 useme ni zaka.
30 is tithe.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwangoja vingi.
You are waiting for plenty.
Missionary hakungoja vingi,
Missionary never waited for plenty.
ndio ametuachia baraka hizi zote.
And that's why he has left with us all these blessings.
Ni kile kichache akaacha wanawe wasisome.
The little he had, and forsook his children never to go to school.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kupenda watu, hakuwa na amani na watu wote.
And loving people. And having peace with all men.
Je, wewe na mimi tuna amani na watu wote?
You and I, do we have peace with all men?
Je, unaweza kusamehe mtu aliyekukosa kama yeye alivyosamehe sisi?
Can you forgive one who has wronged you as he forgave us?
Mimi nikamsumbua hapa missionary hapa,
I gave him trouble and said, here,
nataka kwenda Kanana nikatafute mashamba huko.
I want to go to Canaan and look for farm.
Hakuniambia mwana wewe, hata kuoa hujaoa, si ungoje siku ya Mungu.
He never told you, you son, you've not yet married. Why should you wait for the days of God?
Akaniangalia akajua huyu, ukamwambia ngoja ataacha kuokoka huyu.
He looked at me. He knew that should I stop this one here, he won't be saved.
Pesa ngapi ndugu?
Okay, how much is it?
500.
500 shillings.
Akachukua sadaka akanipa 500.
He gave me the alms.
Mtu asiyetaka kukwaza watu anatafuta amani na watu wote.
One who never wanted to offend people. He was seeking for peace with all men.
Uanguke mwenyewe, lakini si yeye.
It's upon you to fall, but not him.
Akunyime chema.
To deny you good.
Na ninyi mmeanza mbio.
But you are very much in a hurry.
Uko tayari ukwaze mtu lakini umeshiba.
You are ready to offend one, but you are filled.
Missionary hakufanya hivyo.
Missionary never did that.
Haleluya. Uko tayari utie mizigo watu wa watu, hata waone kule kuokoka kumbe hakuna faida.
Hallelujah. You are ready to put burdens to people's children until they don't see the benefit of being saved,
Maana we ujengeke.
because for you to be edified.
Missionary hakuwa na mbio hizo.
Missionary never had such a race.
Alikuwa na kumngoja Bwana, ndio akafikia mema haya yote.
He waited for the Lord. That is rich to all these things.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na si kwamba alikuwa na vingi yeye,
I know that he had plenty.
kidogo, lakini akajifunza haki.
The little he had, but he learned to do what's righteous.
Ndio sisi nasi leo hatuna kuaibika wakati wa ubaya.
That's why I ask today, we are not ashamed in times of evil.
Ukija tukiomba Mungu anasikia.
When we pray, we receive.
Na siku za njaa anasema wana wa mwenye haki watashiba.
And the days of hunger, he says, the children of the righteous will be filled.
Tusomee hapo 19 mpaka 20.
Read for us 19 to 20.
Hawatatabika wakati wa ubaya, na siku za njaa watashiba, bali wasio haki watapotea. Nao wamchukiao Bwana watatoweka kama uzuri wa mashamba, kama moshi
Watatoa.
watatoweka.
Basi.
They shall not be ashamed in the day of evil time, and in the days of famine they shall be satisfied. But the wicked shall perish, and the enemies of the Lord shall be as the fat of lambs. They shall consume into smoke, they shall consume away.
Haleluya.
Hallelujah.
Sisi tumetabika hapa tangu siku za missionary.
We've suffered right from the era of missionary.
Akana mzee Ndegba huyu.
With Mzee Ndegwa here.
Hata ukiona leo anasema mimi sikusoma lakini na wasomi,
When you see him saying today, I'm not educated, but I have the learned, it's because of the prayers of missionary.
ni maombi ya missionary hayo yote. Haleluya.
Hallelujah.
Alikuwa na buchari hapa, tumekula nyama hapa.
He had a butcher here. We've eaten meat here.
Zimetoka wapi? Hapa kwa ndugu Ndegwa, wakati hajakuwa pastor.
Where has it come from? From Brother Ndegwa. He was called a preacher at that time.
Matumbo analeta
He used to bring all the intestines here for the workers.
za wafanyakazi. Hakufikia mema hayo bure.
He never reached to those good things in vain.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuiga mwanzilisha anaendaje?
Copying how the founder was moving.
Ni kidogo kweli, lakini anatenda haki.
He has little fine, but he's doing what's right.
Ndio leo akafikia urithi.
That's why today he's reached to that inheritance.
Yeye hakusoma, lakini nyumba ina wasomi.
He was not educated, but the house is filled with the learned.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema hawataaibika wakati wa ubaya, na siku za njaa watashiba.
He says they won't be ashamed in the time of evil, and in the days of famine they shall be satisfied.
Wale ambao wanajifunza kidogo walichonacho wanatenda haki.
Those who are practicing the little they have, they are doing what's right.
Hawajui mengi, wanajua kupenda ndugu.
They don't know much. They know loving brother.
Amen.
Amen.
Wanaheshima na waume wa majirani.
They have the respect and honor the neighbor's husbands.
Wewe ukiona mume wa jirani ndio unamkalia tu,
When you look and approach the neighbor's husband, that's when you stay naked.
lengo akufuate wewe, aache mkewe.
They come to you and forsake his wife.
Hiyo si haki.
That's not right.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo si haki.
That's not right.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo si haki.
That's not right.
Ndio Kornelio alijua machache, lakini akajifunza kutenda haki.
That's why Cornelius knew very few things, but he learned to do what's right.
Akaitwa mwenye haki na mcha Mungu,
He was called a righteous one and one who fears God, because he was so much diligent in doing good.
maana alikuwa na bidii ya kutenda haki. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio msione neema hii mkaikalia, twaona kutegemezwa.
That's why you should not see and look at this grace and sit on it and see being amended.
Kwa sababu ya nini?
Because why?
Wanatuwana wa mwenye haki.
Because you are the children of the righteous one.
Na Biblia inasema, Daudi akasema, mimi nilizaliwa tangu kijana mpaka sasa ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa wala uzao wake ukiombaomba chakula.
And the Bible says, David said, I was born right from my youth age till now I'm aged. I've never seen the righteous being forsaken or even his generation begging.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee mstari wa 25 hapo.
Read for us verse 25.
Nimekuwa kijana mpaka sasa ni mzee, lakini kuona mwenye haki uzao wake umeachwa au ulale njaa.
I've been a youth and now I'm aged. Seeing the righteous man's generation being forsaken or sleeping without food.
Ndio sisi tunaona kushiba leo na kuheshimiwa pale na kuheshimiwa pale, maana tuwana wa mwenye haki.
That's why you are seeing being filled today and being honored in that place and that place, because we are the children of the righteous one.
Lakini je, tutaachia urithi watoto wetu nini?
But now, which kind of inheritance will we leave for our children?
Na hao wana wetu, ili waendelee kuona heshima hiyo ya kutegemezwa, ya kuheshimiwa kama heshima wanayoiona leo, maana ni watoto wa Warimba, wa Yohana, maana tuwana.
And our children too. For them to continue seeing that honor, being amended, being honored, like the honor they see today, because they are children of Rimba, John, because we are the children.
Nao wanatenda nini hao watoto wetu?
What are they doing, our children?
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona wanavaa visivyo, wana maneno mengi wanayafanya humu yasiyofaa, lakini wanategemezwa.
You see them dressing very awkwardly. There's so many things they are doing contrary, but they are being amended.
Wakitujia kama wazazi,
Should they become like their parents?
mimi na njaa na hiki, unaona tukimwomba Mungu anafanya mlango,
I'm hungry with this. You see, when we pray to God, He makes a way.
wanapata haja za moyo wao.
They get their heart desires.
Lakini wasipofuata haki, hiyo neema itaisha.
But if they don't follow right, that grace will come to an end.
Maana hawapendi, wanachukia Mungu.
Because they don't love, they hate God.
Unapofanya maneno kinyume, si yale ya Mungu, unaitwa wewe unachukia Mungu.
When you do something contrary, something is not godly, you are called the one who is hating God.
Na Mungu anasema mahali pengine, mimi nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii ndio wataniona, si watu wote.
And God says in one area, I love those who love me, and those who seek for me diligently, not all men.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio una kampuni ngapi au una kampuni ngapi, uwe hapa uwe wapi, angalia, je, unatenda haki ili uachie uzao wako urithi kesho?
That's why whichever company you have, or maybe how many companies you have, whether you are here or outside there, observe yourself. Are you doing what's right? For you to leave the inheritance for your children, God to amend them.
Mungu awategemeze. Hata ukija ukiwachia hizo kampuni, wapewe akili ya kuziendeleza.
When you leave the companies for them to be given the understanding to continue and proceed.
Je, waijua haki ya kutoa zaka au ya kutoa sadaka kwa Mungu?
Do you know the right to give the tithe? Or maybe to give alms to God?
Au ukizipata waenda ulevini,
Or when you get them, you go to liquor.
gari yako unabeba wamama wa wengine,
Your vehicle, you carry ladies.
waachia urithi wao mabovu.
You are leaving the inheritance of evil to your generation.
Ndio utaona ukiondoka duniani wanagawanya, hakuna kampuni itaonekana tena.
That's why you see, when you depart from this earth, they divide the company. Nothing will be there.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana hawajui haki.
Because they don't know what's right.
Wajue haki walifundishwa na nani?
For them to know what's right, who taught them?
Na wewe baba waenda njia isiyo.
For you too, the father, you don't know.
Sasa watoto wetu hawa tunawaoza.
For our children too, we are engaging them.
Amen. Na tangu hata ni vijana na wasichana, Mungu anaangalia mienendo yao.
Hallelujah. And right from the time they are boys and girls, God is observing their man of life.
Na Biblia inasema apandacho mtu ndio atavuna.
And the Bible says, what you plant is what you reap tomorrow.
Wewe unapanda kuharibu wana wa watu,
You're planting, spoiling other people's children.
ndugu wa wengine, unawaharibu ndugu wa wengine.
And their husbands, people's husbands, you are spoiling them.
Maana wewe msichana unayemfuata ni ndugu wa mwingine,
Because the lady you follow here is somebody's brother.
lakini wataka wako yeye alindwe na Mungu.
But you want your child to be secured by God.
Huyu unayemfuata ni mjukuu wa mwingine.
The one you follow is somebody's grandchild.
Leo kesho utakuwa na wajukuu wataka walindwe na nani? Wategemezwe na nani?
Tomorrow you want the grandchildren. Whom do you want to protect them?
Ukijana msichana, lakini unayoyafanya leo hivyo haki yako hiyo uifanyayo, kama unafanya mabaya, wanao kesho wategemezwa na Mungu kwa haki ya nani?
You are boy and a girl, but whatever you're doing today, that way, the right you are doing, if you are doing evil, your children tomorrow, how will God amend them? Through whose righteousness?
Watakujaribiwa kama wewe ulivyoharibu watoto wengine.
They'll be punished as you spoil other people's children.
Maana apandacho mtu ndicho atavuna.
Because what you plant is what you reap.
Haleluya,
Hallelujah.
ndicho atavuna.
That's what he will reap tomorrow.
Ndio mafanya maneno sio ya wazazi hapa.
That's why you are doing things that don't even relate to your parents.
Mlijifunza wapi maneno hayo?
Where did you learn these things?
Mwakesha humu kwa mikahawa, kwa mabaa.
You are staying the whole night in caves, in the clubs.
Hayo maneno mlijifunza kwa baba zenu ni akina nani?
Where did you learn these things from?
Haleluya.
Hallelujah.
Watoto wako kesho waige kwa nani?
Your children tomorrow,
Waige nani?
from whom will they copy?
Hata hujawazaa, yaweza kuwa hujaoa, lakini yale ufanyayo Mungu anayaandika.
You've not begot them. Maybe you are not married, but whatever you are doing, God is writing them.
Unaharibu ndugu za wengine, unaharibu wajukuu wa wengine.
You are spoiling other people's children. You are spoiling the grandchildren of other people.
Haleluya.
Hallelujah.
Wako nao watakuja hongwa na kuharibiwa.
Yours too will be spoiled.
Basi waharibike hivyo, maana wenyewe ni waasi, lakini sije ikawa ni kwa sababu wewe umeikataa haki.
Okay, let them be spoiled because they are rebels. But let it not be because of you have forsaken the righteous.
Unaishi maisha ya kuchukiza Mungu.
You are living the life to offend God.
Maana anasema wasiotenda haki wanaitwa wanachukizwa na Mungu.
Because it says, those who don't do what's right, they are called the ones who hate God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu